Karibu Tuzo Online.
Happy to be here one day more. That means that we are reaching the final. That was one of our main objectives when we arrived here and we started playing this tournament. Now we have to say that our next objective is to win this final. Finals are nice to play, but are only nice if you are winning them. And I'm here and we all are here just to do that. Simba historically in this tournament is struggling in the last part of the tournament, in the finals. We are getting difficult to reach the title, but tomorrow we are here to change that history and to do a great game, same as we did against Namungo. And if we do like that and we correct the few mistakes that we made before yesterday, but we continue with the same spirit, with the same level, with the same attitude, playing the same nice style of football, I think we are going to have a lot of chances to get the title. And I'm seeing the players very confident. I'm seeing the commitment of all the squad, the ones who are playing more, the ones who are playing less in every training. So I'm sure that tomorrow we are going to do all our best from the beginning till the end.
Wachezaji kwanza, maandalizi yanaenda vizuri na leo ni siku ya mwisho ya maandalizi kabla ya mchezo wa kesho. Sisi kama wachezaji malengo yalikuwa kufika hatua ya fainali na tumeweza kufika hatua ya fainali. Lengo kuu lilobaki ni kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho na kuweza kushinda ili kuweza kupata kikombe cha Mapinduzi. Tunategemea mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tunakwenda kukutana na timu nzuri na tumetoka kukutana nao siku sio nyingi katika ligi ya Tanzania. Lakini sisi hayo yote tunajiandaa vizuri na tunaweka akili zetu kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Naweza kusema kwamba hilo tunalo na tumeliweka katika kichwa chetu, lakini haliwezi kutupa pressure kutokana na sisi kilichobaki ni kumsikiliza mwalimu, lakini tunachokihitaji kesho ni kubadilisha ile historia ambayo imewekwa nyuma kwamba Simba tukifika fainali basi inakuwa ni mchezo wa kupoteza. Kwa hiyo sisi kama sisi tumejiandaa kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho na kuweza kubadilisha hiyo.